Now, teenage girls in Tana River have been urged to speak up about early marriages as it threatens their lives and health, limiting their future prospects. This follows a rise in cases of early marriages in Tana River County, which is threatening the education of the teenage girls. High poverty levels and boys taking advantage of the teenage girls have been blamed for the increased cases of early marriages in the county. Tana River Woman Rep Amina Dika spoke during the distribution of more than 100,000 sanitary towels to adolescent girls in 178 primary schools so as to enable them have access to the towels.
Tulikuwa na shida tu za nini, wengine wanakosa kuja shule sababu nazo, wengine wakipatwa wanaenda nyumbani. So tumeletewa hizi, tutakuwa enough, na tunamshukuru pia mama kwa kutuleta hapa na kutupea na kutujali.
Hii ni kinga kwa wasichana wetu, na mara nyingi wakiona kuwa kuna sodo shuleni, absenteeism cases ya wasichana inaisha kabisa, na hiyo ni kumaanisha ni kujenga jamii, na once msichana akipata elimu ya kutosha, jamii nzima imejengeka.
In total hapa tumereceive ya 100, around 178 primary schools. That is around 102,912 sanitary towels. Ile kitu ningependa kuambia wanafunzi wetu, saa hii serikali inapatia wao free sanitary towels. Tusikuwe na ile haraka ya kuolewa mapema kwa sababu mtoto wa kike ni muhimu kwa jamii.
Na tungeomba kwamba zikipeanwa zipeanwe kwa the right people, wale wanafunzi ambao wanastahili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wale wote na women rep wetu na wale viongozi wengine ambao tuko nao hapa. Hii ni changamoto tuko nayo hapa Tana Delta. Tunajua hizi sehemu tumetoka kwa mafuriko na watoto wetu walikuwa wameathirika.